Safi kabisa. Hassan Kauleni, mtoto wa nyumbani, kwa maelezo hayo ambayo umetupatia. Kusema kweli, mchuano huu ambao haukuwa rahisi kuweza kubashiri kwamba nani angekuwa anafanya nini, lakini wapo wale ambao walikuwa wanasema kwamba timu ya Tusker ingeshinda, wengine wanasema kwamba Sharks ingeshinda, lakini jinsi mambo yalivyokuwa yameanza, kocha William Muluya wa Sharks alikuwa ameanzisha kile kikosi ambacho anakiamini kabisa, naye Robert Matano kwa upande wa timu ya Tusker ambaye alipokuwa akihojiwa na Hassan Mwana wa Ali alisema kwamba mechi ya leo ingekuwa na mabao, na huyu ndiye Kapaito ambaye mpaka hivi sasa anaongoza katika ligi kuu ya soka humu nchini kwa kufunga mabao 14. Na ngoma basi ilikuwa imeanza hivyo wakati ambapo timu hizi mbili sasa zilikuwa zinapambana katika uwanja huu wa utalii hapa jijini Nairobi, wakati ambapo timu ya Tusker ilikuwa inajaribu kwa udi na uvumba, na hapa ndipo walikuwa wanasema kwamba labda mchezaji mmoja wa timu ya Sharks alikuwa ameunawa ule mpira, lakini uamuzi wote ulikuwa ni Felix Sekai ambaye ndiye alikuwa refari wa mpambano huu. Kipo kile ambacho wanakisema hand to ball na ball to hand. Kwa hivyo huo ni uamuzi wa refari kuweza kuamua kwamba ni mkono ndio umegusa mpira ama ni mpira ndio umegusa mkono. Masuala kama haya tumeyashuhudia katika mashindano mbalimbali, mashindano ya kombe la bara Afrika, mashindano hata ya kombe la dunia na kadhalika. Kwa hivyo mechi ilikuwa ni kali na haikuwa rahisi wao kuweza kupata bao hasa katika kile kipindi cha kwanza, lakini hapa utaona kwamba mlinda lango huyu ambaye ni Nathan Brandon alipokuwa anajaribu kuunyaka ule mpira kidogo alipata jeraha baada ya bwana mdogo kule ambaye ni Crispinus Onyango kuingia pale na kumgusa ama kumgonga kwa goti, na hatimaye ni mchezaji huyu huyu Onyango ambaye alipiga kichwa na kufunga bao katika kuipatia timu ya Tusker ushindi. Hapa anasimamishwa Nathan Brandon na referee ambaye ni Felix Ekai na kumwambia kwamba bwana mdogo simama, na kulikuwa na pata shika zile ambapo Mushiri pia Boniface alikuwa ni moja kati ya wale washambulizi wa Tusker ambao walijaribu sana, alipiga ule mpira kwa mguu wake wa kushoto, lakini Nathan Brandon alikuwa macho kabisa na kuweza kuupangua ule mpira, na yeye ni moja kati ya wale wachezaji ambao unasema ameisaidia sana timu ya Kariobangi Sharks leo, la kama singekuwa katika lile lango. Na hapa basi tena unakuta kwamba mpira ule pigwa tena ukaenda ukagonga mwamba kiasi ambacho Nathan Brandon alikuwa amekwisha salim amli kabisa baada ya ule mpira kupigwa na Meja Henry, na kusema kweli ulikuwa unaenda kuingia ndani, lakini ulimgusa ama ulimbabatiza mmoja kati ya wale wachezaji wa timu ya Kariobangi Sharks, na ule mpira haukulenga moja kwa moja, ukaenda na ukagonga mwamba ule mpira. Kwa hivyo hadi wakati wa mapumziko basi mambo yalikuwa ni bila kwa bila, na Tusker ikaona kwamba huu ndio sasa muda wa kuweza labda kupachika lile bao na kuweza kufunga lile bao, lakini angalia kwamba ushambulizi zaidi pia ulikuwa unatokea hapa wakati ambapo walinda lango wa timu zote mbili walikuwa wanafanya kazi ya ziada. Michael Wanjala ambaye alichukua nafasi ya Robert Boya aliyeumia kwa upande wa timu ya Tusker alifanya kazi nzito kabisa, na hapa pia unaona timu ya Tusker ilikuwa inajaribu, walipasiana pa mpira vizuri, lakini akapata ule mchezaji Onyango. Kwa hivyo kusema kweli, Onyango leo ndio mmoja kati ya wale wachezaji ambaye iwapo labda tutakuwa tunamtafuta mchezaji bora, yeye ndiye amefanya kazi ya ziada, yeye ndiye amefanya kazi kubwa hasa katika timu hii ya Tusker, na hatimaye akaipatia timu ya Tusker bao moja na kuifanya timu ya Tusker kuwa na alama tatu ama kuchukua zile alama tatu na kusalia katika nafasi ya pili ya ligi kuu. Hali ilikuwa ni ngumu kwa Muluya, lakini kwa Robert mambo yalikuwa yanakwenda nywee. Alikuwa anasema kwamba ana uhakika kwamba mchuano huu wa leo angenyakua alama zote tatu. Kwa hivyo kile kikosi chake, mbali na kwamba hakuanza na wale wachezaji wazoefu akina Eric Zakayo, akina Jackson Macharia pamoja na Hashim Sempala ambaye mara nyingi yeye ndiye huwa captain wa timu hii. Lakini angalia tena jinsi mambo yalivyokuwa, ni ile gonga gonga. Tusker hawakumalizia hapo, walikuwa bado na imani kabisa, na hapo mpira ukapigwa, akapiga kichwa Onyango na ref, huyu Nathan Brandon kuangalia chuma kile anakuta kwamba mpira ule umejaa katika wavu, unatikisa wavu, utadhani kwamba alikuwa ni samaki ambaye ameshikwa katika nyavu zile za wale wavuvi wa samaki katika ziwa Victoria ama katika bahari Hindi kule, na hivyo basi akawa kwamba amehakikisha kwamba timu ya Tusker imejipatia bao moja, bao ambao walikuwa wanalitafuta kwa udi na uvumba. Mpira ule ulikuwa umepigwa, mbali na kwamba Luke Namanda pia alikuwa karibu na pengine huenda labda ingesemekana alikuwa ameotea, lakini mchezaji Onyango hakuweza kumwachia Luke Namanda ule mpira. Aliona kwamba amesimama mahali pazuri, wakati mzuri, akapiga kile kichwa, akaruka Nathan Brandon kuangalia nyuma, anakuta chuma kile kiko ndani ya wavu, na wachezaji wa timu ya Tusker wanasherekea, wanamuomba Mwenyezi Mungu wa kuweza kuwapatia ile bao. Na hapa basi timu ya Kariobangi Sharks wakapata mkwaju wa penalti, na hapa bwana mdogo Douglas Mokaya ambaye aliamua kwenda kupiga penalti kwa mguu wake wa kushoto alipiga ule mpira. Michael Wanjala alipiga mbizi na kuzuia ule mpira ukatoka nje. Kusema kweli, hii ilikuwa ni hali ya kusikitisha, hali ya kusikitisha sana kwa mchezaji Douglas Mokaya pamoja na kocha huyu ambaye ni William Muluya. Hadi kipenga cha mwisho, Felix Ekai ambaye ndiye alikuwa refari wa pambano leo alipuliza kipenga na kumaliza pambano hili dakika 90 kwa mujibu wa shirikisho la kandanda duniani FIFA. Na hapo basi mechi ikakamilika. Huyu ndiye anaongoza katika ufungaji wa mabao Kapaito.
Ya Tusker dhidi ya Sharks akatolewa mchezoni.
Tusker wakamaliza pambano huu bao moja, nayo Kariobangi Sharks haikupata kitu. Kwa hivyo Tusker sasa inapanda katika jedwali nafasi ya pili.